Wizara Bwaga Ntakase, wizara nzito.
Anajua wachapakazi.
Uti wa roho ya uchumi ni biashara, kaitenga kwa ajili ya ACT Wazalendo. Wizara ya afya ndio watu wote wanategemea wizara hii kwa afya zao, na nchi iwe na afya, kaitenga kwa ACT Wazalendo.
Allahumma amina.
Na kuna wizara tatu imejificha: waziri katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Kwa hivyo akishakamilisha kuunda serikali tutakuwa na mawaziri watatu
Wanatutosha hao.
pamoja na makamu wa kwanza wa rais, watu wanne tu.
Wa rais.
Lakini wanne
Kaskazi, kusini, magharibi na mashariki.
hao kila mmoja yuko tayari kupambana na 10. Kwa hivyo ni wanne sawa sawa na 40 hao, sawa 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 nini na 40.
Allahumma amina.
Na mimi nahakikishieni nitapendekeza watu wachapakazi,
Sawa sawa.
nitapendekeza kwa rais watu wachapakazi,
Allahumma amina.
majembe, sawa sawa nini, majembe, wakafanya kazi.
Safi sana. Inshallah.
Lakini pia tunao wawakilishi wetu pia watatu, na inshallah
Kwa hiyo washakuwa
baada ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Pandani,
8
matumaini yetu na Pandani tutaendelea kuichukua sisi.
mawaziri 4, ofisi iliyojificha
Kwa hivyo tunakuwa na watu wanne wale na wanne katika cabinet, wanne katika cabinet kwa mujibu wa katiba kama ilivyorekebishwa hivi karibuni. Zamani ilikuwa kwamba katika nafasi 10 za rais 2 ni kwa upinzani. Sasa hizo hafidhina walirekebisha katiba ni kwa zote 10 ni za rais. Sasa katika nafasi zake 10 rais katupa 2.
ya kutosha.
Ndio maana akamtangaza Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui na Mheshimiwa mwanasheria mkuu wa chama ndugu Omar Said Shaban.
Wewe jembe hilo.
Je, hawa ni watu wa kuchezea hao? Sio kuchezea hao? Basi hiyo ndio kazi yetu. Sawa sawa, tutakwenda kuwakilisheni wananchi, wala msio na hofu kabisa kabisa.
Allah, Mungu atakushuhudia malaika wakusaidieni. Hatuna
Zitto Kabwe alikuwa peke yake katika bunge la Jamhuri, peke yake, na alikuwa akisimama watu wote wananyamaza kimya, wanamsikiliza, si mawaziri, si spika, si nani.
kweli.
Kwa hivyo quality is more important than quantity. Sawa sawa, quality is more important than quantity. Na sisi mnaamini tunapeta quality. Sawa sawa, tunapeka nini? Quality. Tunakwenda kuwatumikia wananchi. Nasema moja katika faida ya kuingia ni kwamba Chama chetu kinakuwa ni kimoja katika vyama vinaounda serikali katika Tanzania. Siku zote ni chama kimoja tu ndio kwa monopoli wao peke yao, Chama cha Mapinduzi. Sasa
Sasa
ACT Wazalendo is a governing party. Sawa sawa.
wewe
Sasa na ushahidi mnaona hivi, askari wapo.
piga saluti,
Muona nilipokuwa mwenyekiti wa chama peke yangu, mnaona hawa? The fact that I am now in the government. Na hapa naambiwa sasa hivi bendera ya nchi inapepea katika ofisi za ACT Wazalendo.
tunakukubali.
Ukiacha CCM, chama gani nyingine kingine?
Hakuna, hakipo.
Kipo kingine? Lakini nasema sasa hiki chama kina heshima kubwa kabisa kabisa, na msidhani kwamba wenzetu vyama vingine watafurahi kwa hilo. Dhani kwamba watafurahi, hawawezi wakafurahi hata siku moja.
Kweli.
Sawa sawa. Nasema ndugu zangu, tulijaribu kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa 2010. Bahati mbaya upande wa pili wakati huo niseme hawakuwa na dhamira njema kabisa kabisa. Maana katika pahala mpaka wale waliochangia sana katika kuleta mfumo wa serikali wa umoja wa kitaifa wakasema wao hawajui,
Allahu akbar.
wakakanusha hawajui tena wao. Na kwa kweli wenzetu wale baada ya 2016 dhamira yao ilikuwa mfumo usiwepo tena,
Mungu hajasimama nao.
na kama wangekuwa wanaweza kubadilisha sheria tu wangebadilisha, lakini suala la umoja wa kitaifa ukitaka kubadilisha lazima uende kwa wananchi upigwe kura ya maoni.
Sawa sawa.
Hilo ndio lilowakwamisha. Na mimi nawaambieni, wamekwenda kwa uchaguzi huu, wamejitayarisha. Hakuna serikali ya umoja wa kitaifa, hakujitayarisha hata kidogo serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu walikuwa hawaitaki. Pamoja na faida zote, alikuwa rais katawala nchi hii kwa salama usalimini. Rais gani alipata nafasi hiyo kuliko Dr. Shein?
Ayubu.
Kwa utulivu, kwa kukubalika na kila mtu. Lakini bado Dr. Shein ndugu yangu alizungukwa na watu ambao wanahisi kwamba amani katika nchi, usalama, wanawanyima wao kula. Kwa hivyo wakamzunguka, wakawa wanapiga vita mfumo huu. Kamati kuu moja ambayo imetusukuma ni kufuatilia kauli za Mheshimiwa Rais Mwinyi. Tangu yuko kwenye kampeni, alipochukua madaraka hajabadilisha kauli
Alhamdulillah.
kwamba yeye, na juzi kasema wazi wazi, yeye ni muumini wa maridhiano ya Wazanzibari.
Allahumma amina. Unamfagilia.
Aliyekuwepo alipatapo kutoa kauli kama hiyo hata siku, lakini akasema yuko pamoja katika kujenga umoja wa kitaifa.
Tuache hasama, tuache magomvi, ili nchi yetu nayo ipige hatua za maendeleo. Hakuna sababu yoyote kwa nini Mauritius wameendelea, kwa nini Seychelles wameendelea,
Hong Kong.
kwa nini Singapore wameendelea. Ni kwa sababu wote wananchi wanashughulika kwa maendeleo yao, hakuna figisu figisu.
Ndio.
Kwa hivyo azma ya Rais Mwinyi ni hiyo, na hayo ndio malengo yetu sisi. Hayo ndio nini? Malengo yetu. Malengo yetu na yake
Yana
Mheshimiwa Rais yanaoana na kuweko kwetu na serikali. Wanasema we complement each other. Wao wana madhaifu yao katika maeneo ambayo sisi tuko strong, na sisi tuna madhaifu yetu katika maeneo ambayo wao wako strong.
wako
Kwa hivyo mkichanganya pamoja mnasonga mbele.
ni kweli.
Kwa hivyo kwa nini tusimpe nafasi Rais Mwinyi? Tumpe nafasi, tumpe nafasi, na sisi tutakuwa pamoja naye, tutakuwa pamoja naye. Na tumeona nyota njema inaonekana alfajiri.
Naam.
Hatua ambazo anazichukua na kusafisha uchafu katika serikali. Nyinyi ni mashahidi, mashahidi, watu huko tumbo moto, kwa sababu kaonesha dhahiri kwamba uchafu wote ni lazima usafishwe, kwamba kuna watu walijifanya ndio wenye Zanzibar, hao ndio waliofanya wao ndio wenye Zanzibar, maamuzi yao ndio hayo hayo. Leo hawajijui, hawajitambui. Kwa ujasiri wa Rais nani Mwinyi, kwa nini tusimuunge mkono? Au nataka sisi machafu yaendelee?
Hatutaki.
Hamtaki, hamtaki. Kwa hivyo ni wajibu wetu kumuunga mkono mwenzetu,
Tayari.
tumuunge mkono mwenzetu kwa hali na mali, tulete mabadiliko katika Zanzibari yetu kwa haraka inavyowezekana kabisa.
Inshallah.
Tumeona hataki ubaguzi, hataki chuki kabisa kabisa. Leo mpaka mawaziri wana ujasiri wa kusema kwamba kwa mfano donda ndugu katika nchi hii ni vitambulisho vya Zanzibar, na hasa masheha, hasa inapofika pahala waziri wa Mwinyi anasema upumbavu huu usite, hatutaki tena. Kila mtu apate nini? Haki yake, apate fursa za nchi sawa sawa. Na hiyo ndio ilikuwa sisi tunapiga makelele, hatutaki ubaguzi katika nchi. Tuijenge nchi kama Wazanzibari, tukijua kwamba ni mchanganyiko wa watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kuna watu kutoka bara, kuna watu kutoka Uarabuni, kuna watu wanatoka Shirazi, kuna watu wanatoka bara Hindi, kuna Wareno, kuna wazungu wengine.
Kweli.
Cosmopolitan, cosmopolitan. Kwa hivyo hiyo ndio nchi tunataka kuijenga, kama kila raia ajione hii ni nchi yangu mimi, sawa sawa, kila mmoja.
Awe na fahari, anakwenda popote anapotaka, anajifaharisha kwa Uzanzibari wake. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hilo lazima tumuunge mkono Rais Mwinyi. Ni malengo yetu sisi katika ACT Wazalendo. Sawa sawa. Na tukimpinga tutakuwa watu ajabu sana.
Sawa sawa.
Tutakuwa watu ajabu sana. Kwa hivyo nasema ametokea yaliyotokea, lakini hatimaye kwamba tumeamua kuingia uamuzi mgumu, chungu, lakini tumefanya kwa maslaha mapana ya nchi yetu. Maslaha mapana ya nchi yetu. Najua kwetu sisi kuna mambo ambayo nyinyi mnataka yasimamiwe, kweli uongo?
Kweli.
Kwa hivyo ukikaa nje hayo utayasimamia nani? Yupo. Wala msidhani kwamba waliopoteza maisha, waliojeruhiwa, waliofungwa tushawasahau. Hapana, hapana, haiwezekani kuwasahau hata siku moja. Uwemo wetu katika serikali, uwemo wetu katika serikali ni kuhakikisha hawa nao kwa kweli wanaendelea kupata huduma sawa sawa. Kwa hivyo nasema kuna faida nyingi kujiingiza katika serikali ya umoja wa kitaifa kabisa kabisa. Kwa hivyo nasema bila shaka bado wale ambao hawapendi umoja wa Zanzibar wataendelea kutupiga vita, tunajua hilo, lakini na sisi hatutowapa nafasi wafanikiwe. Sawa sawa, hatutowapa nafasi wafanikiwe. Sisi tutaendelea kuimarisha umoja wa wananchi wetu, tuondoe Unguja na Upemba huu uondoke, ukaskazini na ukusini uondoke, sijui Uarabu na Uafrika uondoke. Sote ni Wazanzibari, sote nani?
Sawa sawa. Wazanzibari.
Wazanzibari. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo sisi tunakwenda kumsaidia Mwinyi kuyajenga katika nchi yetu kabisa kabisa, ili Zanzibar iwe ni mfano katika kipindi kifupi tuweze kupata maendeleo.
Inshallah.
Tusifike Singapore, lakini angalau tufike Mauritius. Sawa sawa,
Sawa sawa.
tusifike Singapore, angalau tufike wapi? Mauritius.
Mauritius.
Kwa hivyo tumuombeeni dua rais wetu, muombeeni dua makamu wake wa kwanza, muombeeni dua makamu wake wa pili, kwa sababu viongozi watatu hawa ndio key.
Tunakuombea.
Wakisikilizana hawa wakafanya kazi pamoja, nchi itakwenda hii, nchi itakwenda hii. Na mimi nitamke wazi wazi, mimi binafsi nitamuunga mkono kwa hali na mali Rais Mwinyi. Nitashirikiana na makamu wa pili wa rais
Na sie tuko nyuma yako.
ili kwa pamoja tuiongoze nchi yetu, tuitoe katika dimbwi la umaskini, dimbwi la ufukara uliopindukia, twende kwenye neema. Sawa sawa, kwenye wapi? Kwenye neema. Kwa hivyo naomba wanachama wa ACT Wazalendo, Wazanzibari wote na Watanzania kwa jumla, tuungeni mkono katika hili. Sawa sawa.
Tushawaunga.
Mko tayari kutuunga mkono? Mko tayari kutuunga mkono? Mko tayari kutuunga mkono? Mikono juu kama tuko tayari. Asanteni sana na washukuruni sana.